Uinuliwe juu sana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Sema asante kwa kunipa nafasi ya kuwepo hapa. Asante kwa kunipa nihudhurie kongamano hili. Baba, nakushukuru. Unajua sababu, tena unajua sababu, si kwamba nimependa kuwepo, ni wewe ndio ulipenda niwepo. Umeniwezesha kutoka wiki nzima najiandaa kuja kwenye kongamano hili. Umeniwezesha wewe, pokea sifa. Asante Yesu. Sina maneno ya kushukuru ila asante Yesu. Nakushukuru sana, nakushukuru sana, na familia yangu na ukoo wangu, nakushukuru sana. Neema yako ya ajabu, nakushukuru sana. Wewe ni Mungu mwaminifu kila mahali, ni mwaminifu kila mahali, kila eneo, wewe ni mwaminifu. Sema amen. Keti. Jesus. Keti. Imani yako ni kubwa, imani yako ni kubwa. Usiogope, ni umeme unabadilika. Imani yako ni kubwa. Tena tena, mbona mwambie mwenzako, mpe mkono, mwambie imani yako ni kubwa. Imani yako kwa Yesu ni kubwa, na imani leo utapokea vya kwako. Kwa imani hii utapokea vya kwako. Sema amen. Sema amen. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Udhaifu wako, madhambi uliyofanya, makosa uliyoyafanya haikuondolei wewe kuwa mtoto wa Mungu. Sikiliza, haikuondolei wewe kuwa una jina la mtoto. Hebu mwambie wewe ni mtoto wa Mungu. Jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, wewe ni mtoto wa Mungu. Madeni uliyo nayo haikuondolei wewe kuwa mtoto wa Mungu. Mapito unayoyapitia haifuti jina lako mbele za Mungu. Sikiliza, kuvuliwa kwako nguo haikuondolei wewe kuitwa mtoto wa Mungu. Na pesa ulio nayo haikuondolei wewe kuitwa mwana wa Mungu. Madawa ulionunua eti kwa mganga, eti kwa nani, ya hospitali wapi, kwa sababu unaumwa, haikuondolei wewe. Unayo kibali ya msalaba. Unatambua? Unatambua? Sikiliza, usiweke maoni. Mwangalie mwenzako, mwambie usiruhusu maoni. Au jaribisha siku moja, jaribisha siku moja, naomba ujiweke kwenye WhatsApp, inaitwa WhatsApp au nini nini ile inawekwa inaitwa status. Jiweke, alafu sema naomba maoni yenu, alafu jaribisha mpaka jioni, kama hujafunguka. Ndivyo watu walivyo, lakini Mungu hayuko namna hiyo. Mungu hayuko namna hiyo. Mungu anasema utakuwa tajiri, wewe ni mtoto wake. Bado katikati ya laana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha wakarudi kwangu, mimi Bwana nitawapokea. Nauliza, kuna kibali hakuna kibali?
Mama alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Na aibu. Lakini ghafla Injili, wao wanasema utakufa, wao wanasema hautafanikiwa, lakini ukija upande wa Mungu, sikiliza, kuna mtu ana wasiwasi hapa. Unajua kila mtu ana wasiwasi na kitu anachokifanya. Kila mtu ana wasiwasi na familia yake ilivyo. Kila mtu ana wasiwasi na maisha yake yalivyo. Kwa nini? Ana wasiwasi kwa sababu hajajua uhakika wa Yesu. Na watu wengi wanaishi kwa mashaka. Mwambie mwenzako, mbona unaishi kwa mashaka? Sema kwa sababu, mbona unaishi kwa mashaka?
Mbona unaishi kwa mashaka?
Acha kuishi na mashaka kama ndege. Unajua ndege anaenda kuiba mahindi ya watu, anakula. Akiona jiwe anakimbia. Una haki kuliko ndege wa angani. Kwenye ndoa yako una haki, ni kwamba hujatambua. Hujatambua. Tatizo lako huko kimwili. Sikiliza, vitu vyote vya dunia hii vimeanza rohoni, na vya mbinguni wanaishi kiroho. Wangapi wanaelewa mbinguni wanaishi kiroho? Na ndicho unachotaka hapa. Hii madhabahu nipo kama unaniona kimwili, lakini mimi ni kiongozi wa kiroho. Ramani utakayonipa ni ramani ya mahali roho zenu zimefungwa. Nataka nirudie tena. Magonjwa ulionayo na udhaifu ulionao haikuondolei wewe kuitwa. Umaskini ulionao kama Lazaro, kama unamjua Lazaro alikuwa tajiri maskini. Naomba upunge mkono wako juu. Alikuwa tajiri maskini? Maskini. Je, umaskini wake ulimuondolea heshima yake mbinguni? Hivi unajua, wacha nikwambie leo nikuchekeshe. Lazaro alikuwa anakula makopo ya nini? Eh? Eh? Hivi unajua wewe unaweza kuwa unakula vibaya kuliko hata yule Lazaro. Hivi unacheza na Lazaro. Chakula ambayo maskini anakula, tajiri anakula ikoje? Naomba ngoja niteremke hapa kidogo. Ili maana nataka nifungue. Tajiri anakula chakula gani? Ah. Uliwahi kwenda kwa tajiri kweli ukaingia? Wangapi waliwahi kuingia kwa mtu mwenye uwezo hata ya nyumba moja akawa anaweza kubadilisha mboga? Wangapi walienda kwao? Uliwahi kumwona tajiri akila? Tajiri hawezi kula, anaonja tu. Sijui kama umepata ufunuo, sijui. Naongea na wewe ili ujue kwamba jamaa alikuwa anakula vizuri. Ngoja nikwambie kitu. Tajiri akila ugali, hapa kuna kachumbari, hapa kuna mchicha kidogo, hapa kuna maharage kidogo, hapa kuna nyama kidogo ya ng'ombe, hapa kuna kamguu kakuku. Yaani mboga ni kama full ambayo hata wewe huwezi kupika. Alafu anasema masikini Lazaro, tajiri Lazaro. Laiti ungejua Lazaro alikuwa anakula vizuri. Wacha nikwambie, Lazaro alikuwa anakula vizuri. Na tajiri huenda mawazo tu ya gari lake limepata pancha au tairi limetoboka, asiweze kula. Huenda hesabu yake imekaa vibaya au imekaa vizuri, kakutana na marafiki, kaonja nyama kidogo, ameshiba. Kwa hiyo aliyekuwa anafaidi uhondo ni nani? Nenda kamwambie mwenzako, angalia ulivyo sasa. Nenda kamwambie mtu mmoja, mwambie angalia ulivyo. Hata wewe maharage na mchicha hamna mezani.
Maisha ya Lazaro yalikuwa ni maisha ya hali ya juu. Inawezekana wewe ni maskini kuliko Lazaro. Halo? Wewe mwenyewe unakula ugali maji. Pale kwenye meza ya tajiri kuna maziwa, kama ni chai kuna maziwa, kuna chai ya rangi, kuna kahawa, kuna majani ya chai. Yaani ni lijamaa hilo lilikuwa tajiri kuliko unafikiri. Sema naye hahesabu hela, lakini hela ya nini kama unashiba? Halo? Ai, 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 ai. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa. Naongea na mtu ambaye anakula vibaya kuliko Lazaro. Lazaro ni tajiri. Huyo maskini Lazaro alikuwa anashiba. Meza ya tajiri imejaa matunda. Kwanza akipiga matunda, alafu tajiri anainuka pale anasema, huyu jamaa atanidhalilisha hapa, ngoja nimwachie hii meza. Wewe unafikiri siku moja tu alikula makombe, siku ya pili alikuwa anaachiwa. Na wacha nikwambie, umeshawahi kujaribu kumpa mbwa chakula alafu ukaja hauna? Umeshawahi kumpa mbwa chakula? Wangapi wana mbwa? Usipokuwa na chakula unakuja huna chakula, nini inatokea? Wanaweza kukufikiria siku ya kwanza, siku ya pili huna chakula, wanasema na huyu ni mboga. Watakukingunge gombali mwili. Wanaweza wakakugeuka. Kwa hiyo kadri Lazaro alivyokuwa anakaa mezani, anazidi kuwa kati. Imani yako ni kubwa. Imani yako ni kubwa. Usiogope, ni umeme unabadilika. Imani yako ni kubwa. Tena? Tena? Mbona mwambie mwenzako, mpe mkono, mwambie imani yako ni kubwa. Imani yako kwa Yesu ni kubwa. Na imani leo utapokea vya kwako. Kwa imani hii utapokea vya kwako. Sema amen. Sema amen. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana. Udhaifu wako, madhambi uliyofanya, makosa uliyoyafanya haikuondolei wewe kuwa mtoto wa Mungu. Sikiliza, haikuondolei wewe kuwa una jina la mtoto. Hebu mwambie wewe ni mtoto wa Mungu. Jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, wewe ni mtoto wa Mungu. Madeni ulio nayo haikuondolei wewe kuwa mtoto wa Mungu. Mapito unayoyapitia haifuti jina lako mbele za Mungu. Sikiliza, kuvuliwa kwako nguo haikuondolei wewe kuitwa mtoto wa Mungu. Na pesa ulio nayo haikuondolei wewe kuitwa mwana wa Mungu. Madawa ulionunua eti kwa mganga, eti kwa nani, ya hospitali wapi, kwa sababu unaumwa, haikuondolei wewe. Unayo kibali ya msalaba. Unatambua? Unatambua? Sikiliza, usiweke maoni. Mwangalie mwenzako, mwambie usiruhusu maoni. Au jaribisha siku moja. Jaribisha siku moja, naomba Jiweke kwenye WhatsApp, inaitwa WhatsApp au nini? Nini ile inawekwa inaitwa status. Jiweke alafu sema naomba maoni yenu. Alafu jaribisha mpaka jioni. Kama hujafunguka, ndivyo watu walivyo. Lakini Mungu hayuko namna hiyo. Mungu hayuko namna hiyo. Mungu anasema utakuwa tajiri, wewe ni mtoto wake. Bado katikati ya laana anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha wakarudi kwangu, mimi Bwana nitawapokea. Nauliza, kuna kibali au kuna kibali? Bado una kibali. Ndio maana yule kahaba alikutana na Yesu. Watu wengine walishasema hana kibali, hata wanafunzi wa Yesu walishasema huyu hana kibali tena. Sikiliza, yule mama alikuwa na aibu sana. Yule mama alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Na aibu. Lakini ghafla Injili, wao wanasema utakufa, wao wanasema hautafanikiwa, lakini ukija upande wa Mungu, sikiliza, kuna mtu ana wasiwasi hapa. Unajua kila mtu ana wasiwasi na kitu anachokifanya. Kila mtu ana wasiwasi na familia yake ilivyo. Kila mtu ana wasiwasi na maisha yake yalivyo. Kwa nini? Ana wasiwasi kwa sababu hajajua uhakika wa Yesu. Na watu wengi wanaishi kwa mashaka. Mwambie mwenzako, mbona unaishi kwa mashaka? Sema kwa sauti, mwambie mbona unaishi kwa mashaka?
Mbona unaishi kwa mashaka?
Acha kuishi na mashaka kama ndege. Unajua ndege anaenda kuiba mahindi ya watu, anakula. Akiona jiwe anakimbia. Una haki kuliko ndege wa angani. Kwenye ndoa yako una haki, ni kwamba hujatambua. Hujatambua tatizo lako huko kimwili. Sikiliza, vitu vyote vya dunia hii vimeanza rohoni, na vya mbinguni wanaishi kiroho. Wangapi wanaelewa mbinguni wanaishi kiroho? Na ndicho unachotaka hapa. Hii madhabahu nipo kama unaniona kimwili, lakini mimi ni kiongozi wa kiroho. Ramani utakayonipa ni ramani ya mahali roho zenu zimefungwa. Nataka nirudie tena. Magonjwa ulionayo na udhaifu ulionao haikuondolei wewe kuitwa. Umaskini ulionao kama Lazaro, kama unamjua Lazaro alikuwa tajiri maskini. Naomba upunge mkono wako juu. Alikuwa tajiri maskini? Maskini. Je, umaskini wake ulimuondolea heshima yake mbinguni? Hivi unajua, wacha nikwambie leo nikuchekeshe. Lazaro alikuwa anakula makopo ya nini? Eh? Eh? Hivi unajua wewe unaweza kuwa unakula vibaya kuliko hata yule Lazaro. Hivi unacheza na Lazaro. Chakula ambayo maskini anakula, tajiri anakula ikoje? Hebu naomba ngoja nitarejea hapa kidogo. Ili maana nataka nifungue. Tajiri anakula chakula gani? Uliwahi kwenda kwa tajiri kweli ukaingia? Wangapi waliwahi kuingia kwa mtu mwenye uwezo hata ya nyumba moja akawa anaweza kubadilisha mboga? Wangapi walienda kwao? Uliwahi kumwona tajiri akila? Tajiri hawezi kula, anaonja tu. Sijui kama umepata ufunuo, sijui. Naongea na wewe ili ujue kwamba jamaa alikuwa anakula vizuri.
Ugali, hapa kuna kachumbari, hapa kuna mchicha kidogo, hapa kuna maharage kidogo, hapa kuna nyama kidogo ya ng'ombe, hapa kuna kamguu kakuku. Yaani mboga ni kama full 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 ambayo hata wewe huwezi kupika. Alafu anasema masikini Lazaro, tajiri Lazaro. Laiti ungejua Lazaro alikuwa anakula vizuri. Wacha nikwambie, Lazaro alikuwa anakula vizuri. Na tajiri huenda mawazo tu ya gari lake limepata pancha au tairi limetoboka, asiweze kula. Huenda hesabu yake imekaa vibaya au imekaa vizuri, kakutana na marafiki, kaonja nyama kidogo, ameshiba. Kwa hiyo aliyekuwa anafaidi uhondo ni nani? Nenda kamwambie mwenzako, angalia ulivyo sasa. Nenda kamwambie mtu mmoja, mwambie angalia ulivyo. Hata wewe maharage na mchicha hamna mezani. Maisha ya Lazaro yalikuwa ni maisha ya hali ya juu. Inawezekana wewe ni maskini kuliko Lazaro. Halo? Wewe mwenyewe unakula ugali maji. Pale kwenye meza ya tajiri kuna maziwa, kama ni chai kuna maziwa, kuna chai ya rangi, kuna kahawa, kuna majani ya chai. Yaani ni lijamaa hilo lilikuwa tajiri kuliko unafikiri. Sema naye hahesabu hela, lakini hela ya nini kama unashiba? Halo? Ai, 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 ai. Naongea na mtu ambaye amekata tamaa. Naongea na mtu ambaye anakula vibaya kuliko Lazaro. Lazaro ni tajiri. Huyo maskini Lazaro alikuwa anashiba. Meza ya tajiri imejaa matunda. Kwanza akipiga matunda, eh? Alafu tajiri anainuka pale anasema huyu jamaa atanidhalilisha hapa. Ngoja nimwachie hii meza. Wewe unafikiria siku moja tu alikula makombe. Siku ya pili alikuwa anaachia. Na wacha nikwambie, umeshawahi kujaribu kumpa mbwa chakula alafu ukaja hauna? Umeshawahi kuwapa mbwa chakula? Wangapi wana mbwa? Usipokuwa na chakula unakuja huna chakula, nini kinatokea? Wanaweza kukufikiria siku ya kwanza, siku ya pili huna chakula, wanasema na huyu ni mboga. Watakukingunge ngombali mwili. Wanaweza wakakugeuka. Kwa hiyo kadri Lazaro alivyokuwa anakaa mezani, anazidi kuwa katili. Umaskini wako haukuondolei kibali cha kukaa na chakula. Naongea na watu wangapi? Watu wangapi naongea nao? Ukahaba ulionao haukufanyi wewe Mungu aondoe mvua kwako. Hii mvua inanyesha mpaka kwenye nyumba ya mchawi. Sikiliza, unayo kibali. Wangapi wanajua unayo kibali? Una kibali cha kuitwa mtoto wa Mungu. Na ndio maana neema ya Mungu iko kwako. Mungu alikuwa anaongea na Kaini na Abel. Mwambie mwenzako Mungu alikuwa anaongea na Kaini na Abel. Lakini Kaini akamuua nani? Akamuua nani? Kwa kutumia nini? Hebu tu, kwa kutumia meno akamnyonga na nini? Mkono. Akamuua kwa mkono na akafa na akamzika. Sikiliza. Mauaji ya Kaini
Akirudi hivi.
si yalikuwa ni mabaya?
Kwa macho ya wanadamu. Naongea na watu wangapi? Kwa macho ya wanadamu? Eh? Kwa macho ya mapolisi? Eh? Kwa macho ya jamii walipomwona. Lakini Mungu anatokea anaongea naye. Ungefanyaje? Ingekuwa ni wewe. Kaini ameua ndugu yake. Kila mtu angekaa mbali naye. Kila mtu angesema huyu ni hafai, huyu ni muuaji, si ndio? Ndio maana Yesu alipokuja wakasema anakaa na watoza ushuru na wezi na wahuni. Yohana alipokuja wakasema huyu anakula nzige huko porini, anakula nyama, anakula nini. Lakini Yesu alipokuja wakasema anakaa na wabaya. Inakamilisha kwamba Yesu huyu ni wa matengenezo. Hebu mwambie mwenzako matengenezo. Ha? Mwambie kwenye sikio matengenezo. Matengenezo. Kutengeneza yaliyoharibika. Sema amen. Ingekuwa ni wewe, kwa mambo unayoyaona Ukraine na Urusi, ungeandika kitabu. Lakini pale Ukraine, pale Israel, bado Mungu yuko pale pamoja na damu anatengeneza. Halo! Mungu anakwenda kutengeneza familia yako. Mungu anakwenda kutengeneza watoto wako. Mungu anakwenda kutengeneza jamii yako. Ningetaka kumuona mtu ambaye anataka kutengeneza. Nataka kumuona mtu mmoja ambaye anasema nataka itengenezwe. Hii hasara ninazozipata nataka zitengenezwe. Nataka kuona mtu. Hii hali ninayoipitia nataka itengenezwe. Wangapi wanataka? Haya manyanyaso unayoyapitia, usilie kwa kupiga kelele. Mungu hahangaiki na kelele. Mungu hahangaiki na maoni. Mungu anahangaika na kile kilichoko ndani ambacho kiko rohoni. Nataka ninarudia tena. Ukitaka kujua wanadamu, jiweke kwenye WhatsApp, jiweke kwenye YouTube, jitangaze kwamba nataka mnishauri ili jambo likoje. Je, nitafaulu kuwa tajiri? 999% watakwambia hauwezi kuwa tajiri wewe. Vijana wote waingie ndani. Kijana anayetaka kutoka nje, kamata, piga pingu. Piga pingu, leta hapa. Mnazo pingu hapa. Sikiliza, watu wengine wanaokolewa kwenye moto. Watu wengine unawaokoa kwa sababu wakienda kufa utalaumiwa, mbona nimekupa kila kitu. Nataka nikwambie, maisha ulio nayo, taabu unayoipitia, dhambi ulizozifanya hazikuondoi wewe kwenye mstari wa msalaba. Msalaba wa Yesu, msalaba.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu,
Haijakufuta mbele za Mungu. Ndiyo maana nikihubiri hapa mambo ya wizi, moyo unakuuma, kwa sababu wewe ni mtoto. Oh. Sauti ya Mungu ilikuwa bado ndani ya nani? Ya Kaini. Japo ameua, japo ameua. Ndiyo maana hata Wayahudi waliomuua Yesu bado sauti ya Yesu. Oh, nataka mtu mwenye ufahamu asimame aseme nimeelewa, aseme nimeelewa. Oroboboboboboshere santabo sandarabosa. Keti, kidonda ulichonacho kama Naaman haijamuondolea uponyaji, bado uko pale pale. Ndio maana nataka mtu mmoja aseme niliwahi.